Nao ni katika tabia njema za kimaumbile ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama alizisisitiza suna hizo watu wazifanye, na akapendekeza kufanywa suna hizo. Wayambaghi linsanu an yataahadahu, yapasa mwanadamu ajilazimishe na dasturi hizo. Wa fi izalati jamal wa nadhafa, na katika kuondosha nywele hizi za sehemu za siri, jamal, kuna uzuri, yani kupendeza, wa nadhafa, na usafi. Wayumkinu izalatuhu bighairi alhalqi kalmuzilati almusannaa, pia yaruhusiwa kuzitoa hizi pasina kutumia hata viwembe ambavyo au kunyoa, kama viondosheaji ambavyo vilivyotengenezwa siku hizi. Siku hizi kuna wax kama gundi inapakwa, alafu inaachwa kwa sekunde kadhaa, inakuja inanyofolewa hivi, kitoka hivi peupe. Ndiyo muzilat almusannaa, viondosheaji hivi vilivyotengenezwa. Suna ya pili imeanza kwenye hadithi ya Abu Huraira, au tabia njema nzuri ya pili katika suna za maumbile, alkhitanu, kutairi au tohara wanasema. Wa huwa izalatu aljilda allati tughatti alhashafa, nako ni kuondosha ngozi ambaye inafunika kichwa cha utupu wa mwanaume. Hatta tabraza alhashafa, mpaka kionekane kile kichwa cha utupu wa mwanaume. Wa hadha fi haqqi adhakari, na hili hasa ni kwa wanaume. Siku hizi kuna kampeni kabisa, dondosha mkono sweta, ondoa mkono sweta, na tayari wataalamu wa afya washabaini na kuthibitisha kwamba mwanaume ambaye yupo kwenye hali ile basi yuko hatarini sana kupata maradhi mbalimbali na pia kumwambukiza mwenza wake mkewe maradhi hayo, kwa sababu yule sweta linakuwa linafunika sehemu ambayo kawaida na uchafu inatoa, hasa ikiwa imefunikwa, lakini ikiwa wazi haitoi uchafu. Kwa hiyo inakuwa katika hali ya usalama na uzuri zaidi. Haya yote Uislamu ushayazungumza kama alivyosema kule mwanzo katika aya mwanzo kabisa ya sura ya 30 aya 30 suratul Rum, wa faaqimu wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Elekezeni nyuso zenu, yani majambo yetu wanadamu tuyapeleke katika maumbile yake Allah aliyotuumba kwayo. Huo ndio uumbaji wa Allah aliyoumba. La tabdila li khalqi llah, hakuna kubadili wala kubadilisha kunako uumbaji wa Allah. Watu sasa wanagundua kuwa mkono sweta haufai. Allah shazungumza miaka mingi kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa, lakini watu wengi hawafahamu. Jambo la tatu, qasu sharibi wa ihfa'uh, kupunguza masharubu na kuyawacha kidogo, kuyafuga, usiyatoe yote. Wa huwa almubalaghatu fi qassihi, nako ni kuyapunguza sana. Lima fi dhalika tajmili, kwa sababu ndani ya kufanya hilo kuna kupendeza, wanadhafa na usafi, wa mukhalafatul kuffari, na kujiweka na kujitofautisha na wasiokuwa Waislamu. Sema ikhfahu kama vile kufuga ndevu, tuona mbele huko. Waqad waradat al ahadithu sahiha fi alhathi ala qassihi wa i'fa'i al-lihya, na zimethibiti na kuja hadithi nyingi sana zilizo sahihi zikihimiza juu ya kupunguza masharubu na pia kuachia ndevu ama kuzifuga. Irsaliha wa ikramiha, Na kuziacha ndevu ziote uzuri, wa ikramiha, na kuzitunza, sio hovyo hovyo zimekaa hovyo hovyo, hapana, au hovyo hovyo. Lima fi buqa'i lihya min jamal min aljamali wal madhhari rujula. Hapo sasa, ikiwa katika jambo la kuacha ndevu kuna uzuri na kuonesha uwanaume. Sasa kama una ndevu bwana. Tayib. Waqad akasa kathiran minan nas kathirun minan nasi al-amra, na watu wengi wameenda kinyume na jambo hili. Fasaru, wakawa watu hao, yuwaffiruna shawaribahum, wenyewe wanafuga masharubu yao mpaka na yasokota namna hii, kama askari wa Kijerumani wa miaka hiyo. Wayahliquna lihahum, na akawa nanyoa ndevu zao, au yuqassiruna, hao wanazipunguza mno ndevu zao. Wa fi kulli hadha mukhalafatu lisunnah wal awamiri alwaridati fi wujubi i'faiha. Yote hayo ya kuachia masharubu yakawa marefu na kuzinyoa ndevu, hiyo ni kuwa kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na maamrisho yaliyothibiti katika hadithi nyingi ambazo zimeonesha uwajibu wa kulea na kuzifuga na kuziachia ndevu. Minha, katika hadithi hiyo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu isemayo, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, jazzu shawariba wa arkhu alliha wa khalifu almajus, punguzeni masharubu, achieni ndevu na mjitofautishe na waabudu moto majus. Na hadithi nyingine iliyosimuliwa na mwana wa Umar ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema anin nabiyi sallallahu alayhi wasallama qal, kutoka kwa mjumbe rehma na amani ziwe juu yake iwasema, khaliful mushrikin wa khalifuni, kuweni tofauti na washirikina. Waffiru liha, ziachieni ndevu zenu. Wa ahfu shawariba, na zipunguzeni sharubu zenu. Faala almuslim an yaltazima bihadha alhadi nabawi, basi ni juu ya Muislamu kujilazimisha juu ya muongozo, kunako muongozo huu wa kiutume, yani mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kinabii. Wa yukhalifu al-a'daa, nawe tofauti na maadui. Wayatamayazu an tashbihi bin nisai, na awe amemaizika na kubainika na kutujitofautisha kati yeye na wanawake. Tayib. Jambo la nne, taqlimul adhafis, kukata kucha. Wa huwa qassuha bihaithu la tatruku hatta tatula, nako ni kuzikata, ni kuzipunguza kucha kiasi kwamba usiziache mpaka zikarefuka. Wataqlimu yujammiluha, na kuzipunguza kucha kunazipendezesha kucha, inakuwa kidole chako kucha zako zimependeza. Wayuzilu al-awsakha almutarakimatu tahtaha, na inaondosha ule uchafu ambao almutarakima, ambao unakuwa umesongamana, yani umejificha kwa wingi wake, tahtaha, chini ya zile kucha. Unaona wakati mwingine kuna weusi kabisa unaonekana chini ya kucha zile zilizofugwa zikiwa ndefu. Waqad khalafa hadhihi alfitra an-nabawiyya ba'dhu almuslimina fasaru yutiluna adhafirahum, na kwa hakika wamekhalifu suna hii nzuri ya kimaumbile ya kinabii baadhi ya Waislamu wakawa sasa wanarefusha kucha zao, au adhafira asbu'in muayyanin min aidihim, Au wanarefusha kucha ya kidole maalum katika mikono yao. Ngine kidole cha hapo mtu amerefusha kirefu, si cha nini hichi? Hakuna katika Uislamu, hakifai fai. Kullu dhalika min tazyini shaitan wataqlid lia'dai llahi, yote hayo ni kupambiwa uovu huo na shetani na kuwafuata maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano katika suna ya maumbile, natful ibti, kunyofoa nywele ziotazo makwapani, ukiweza kufanya hivyo. Ai izalatu sha'ri nabit fihi, maana yake ni kuondoa nywele zinazoota katika makwapa. Fayusannu izalatu hadha ash-sha'r binutfi au alhalqi au ghairihima, ni sunna kuziondosha nywele za makwapani kwa kuzinyofoa ukiweza, au kuzinyoa, au kufanya yasiyokuwa hayo mawili, kama yale ya wax tuliyozungumza ya gundi, unatia inabandikwa hapa, baada ya kuwa imepoa inatolewa tayari unakuwa ushanyoa. Lima fi izalatihi minan nadhafati wa qat'i arrawaihi alkariha allati tatajamma'u fi ma wujudi hadha ash-sha'r, ikiwa katika yani lima fi izalatihi, kama ilivyo wala kuziondosha hizo nywele za makwapani, minan nadhafati, ni katika usafi, wa qat'i arrawaihi alkariha, na kukata ama kuondosha harufu mbaya, allati ambayo tatajammau, hujikusanya, maa wujudi hadha ash-shahr, inapokuwa imepatikana zile nywele nyingi katika sha'r, katika makwapa. Fahadha huwa dinuna alhanifa, hii ndiyo dini yetu iliyokuwa imenyooka na isiyokuwa na mbwembwe na kwekwere, wala haina mashaka yoyote yale. Amarana bihadhihi alkhisal, dini hii imetuamrisha tabia hizi njema, lima fiha min tajmil, kwa kile kilichomo katika tabia hizo, atajmili, kuwa katika mandhari nzuri ya uzuri, watathhiri, na mandhari ya kuwa tahara, wanadhafa, na mandhari ya usafi. Waliyakuna almuslim, na ili awe muislamu, ala ahsan hali, katika hali iliyokuwa nzuri na bora. Mubtaidan an taqlidi alkuffari waljuhal, akiwa amejiweka mbali kabisa juu ya kuwafata wale wasiokuwa Waislamu na kuwafata wajinga. Muftakhiran bidinihi, hali ya kuwa anakuwa anajifakharisha kwa dini yake kufata taratibu za usafi. Muti'an lirabbihi, lakini pia amekuwa anamtii Mola wake mlezi. Mutba'an lisunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, wakati huo huo anakuwa amefata mwenendo wa nabii wake, rehma na amani ziwe juu yake. Wayudhafu ila hadhihi alkhisali alkhams, na kunaongezwa katika mambo haya mazuri matano tuliyoyataja juu, asiwak, kupiga mswaki, la sita hilo, wastinshaqul mai, na kusukutua na kupandisha maji na maji puani na kuyatoa, la saba hilo, walmadmadha, na kusukutua, la nane, wa ghaslu albaramij albarajim, na kuosha zile sehemu za vifundofundo hizi hapa, albaramij albarajim hizi unapokuwa unaosha basi hizi hakisha unafanya fanya hivi, maji yanaingia humu na humu kwenye pachi pachi hizi inaitwa albarajim, na kuosha maeneo hayo. Wanatful ibti, na kunyofoa nywele za makwapani.